Hata mi mzae alikuja akaniambia ananitaka. So juu mi nilijua relationship yao, mi nikaitikia. Mzae akanipea kitu kidogo nisiambie sis, na mi nikanyamazia, yeah.
Mama Pinky sasa.
Kusema hivyo.
Nilikutoa nyumbani ukuje kulala na bwana yangu.
Sijakataa. Sasa wewe ulileta nyumbani, ukakuja ukaniweka kwa nyumba,
Nikakutoa nyumbani, nikakusomesha, nikakulea kama mtoto wangu.
unakuja unanigeuza mi nakuwa kama maid wako.
Madhe unafaa
Unaniongelesha hivyo?
unafaa muonyeshe huyu.
Tulia, ngoja ngoja eh.
Acha kupiga sister yako.
Alikuja akanigeuza nikaanza kuwa kama maid. Ni mimi nafanya kila kitu, hadi nawafulia mzae nguo, namfulia boxers.
Kwake.
You've been the best man in the whole world kwangu. And I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes, I will marry you.
Surely. Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu?
So mazee, hii topic imekuwa serious sana, imekuwa serious sana. Kuna mgeni fulani alikuwa kwa line hapo, ameniambia ndo ametoka job na yeah. So ikabidi tu tumgoja, amesema kuna hii story relevant hapa anataka kutuambia, na mi uchunguzi nafanya iwe usiku iwe mchana. So mami, habari yako?
Mzuri sana.
Unajua wewe ndio tulikuwa tumekungoja hapa, ulikuwa umeniambia umetoka job ukainsist Oscario msitoke hapo, lazima nikuje hapo nikuambie kesi yangu, sababu mi naumia sana kwa roho. Kwanza kwa majina unaitwaje?
Naitwa Alicia.
Alicia.
Yeah.
I hope sio kanini.
Hapana, Alicia.
Sasa nikuulize madhe, unamjua huyu msichana?
Namjua.
Unamjua kama nani?
Ni sister yangu mdogo.
Bai mdogo na mimi mwenye anakufuata ama last born ama
Last born, sababu ni kama mimi ndio nimemlea.
So ni last born wenyu?
Ni last born.
Unamjua huyu?
Namjua.
Mzee pia wamjua huyu msichana?
Msichana namjua. Huyu msichana tumemkuza mpaka amefika hapa. Yeah, aliletwa na Mama Pinky akiwa kadogo. Kati Pinky tu ndo amezaliwa. Akasema na huyo aje wakuekue naye. Yeah, kwa hiyo tumekuwa naye kama msichana wetu. Lakini sister ya Mama Pinky. Yeah.
So unamjua vizuri kabisa?
Hey, nitakosaje kujua sister yangu?
So
Na mimi ndio nimemlea, nimemsomesha.
So by mkumlea unamaanisha like ulimtoa wapi na Alafu?
Nilimtoa nyumbani. Kama nikamleta Nairobi. Tukakuja kukaa na yeye, tukampeleka shule. Akamaliza shule. Akakaa akitafuta kazi, vile alipata kazi tukamhamisha tu vizuri.
Akatoka na uzuri.
Alitoka na uzuri. Hata mimi ndio nilikuwa namtafutia gari ya kumbebea vitu.
Hiyo time alitoka. So hadi mko in good terms up to now.
Sina ubaya na yeye ama?
Tuko in good terms na yeye. Yeah.
Hakuna kibaya, nisimuona hajai nidharau, sijai mdharau.
Sasa Alicia, reason hata tuko hapa na inaelekea magizani ni sababu wewe mwenyewe umeinsist sana, ukainsist nisitoke hapa, lazima ukuwe hapa sababu hii story iko relevant. Ndio ulikuwa job, ndio umetoka job.
Yeah.
So nikuulize kitu ya kwanza, umekuwa ukiishi na Mama Pinky na Baba Pinky venye wanasema wamekukuza?
Tulikuwa tunaishi pamoja vizuri. Kila kitu ilikuwa in good terms. Hatukuwa na ubaya yote. Yeah.
Sasa ulikuwa umeona hiyo story ilikuwa imefanyika pale airport ya Pinky, ukaona venye Baba Pinky alimproposia, pia ukaona mambo ya Joy.
Yeah.
Na ukasema uko na siri mingi za hii familia zenye unajua na ungependa uniambie, sababu wewe job yako uko tight upati nafasi, sasa ndio umepata nafasi na lazima story yako nisikie.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaweza tuelezea tu maybe nini na nini unajua kuhusu relationship ya dad na Joy na Pinky? Unaelewa? Ndio at least tujue, ndio tujue tutaendelea aje, tujue venye tutadili naye mzae. Juu unasema pia kwa roho unaumia.
Yeah.
Na mimi nataka nikusaidie sababu pia uko affected, unaona?
Yeah.
Yeah.
So mi kitu yenye naweza sema, mzae na Pinky na Joy walikuwa pamoja.
Yes. So ulikuwa unajua about your relationship yao?
Yeah, nilikuwa najua.
For real?
Yeah, nilikuwa najua.
Okay.
Na wewe uko unaniambia, hujainiambia na tumekaa na wewe kwa nyumba hizo.
Ya, hata hiyo ndio swali nilikuwa nayo.
Na mimi ni sister yako, unafaa kuniambia siri zingine ukiona zikifanyika.
Ama umejua for how long?
Okay.
Alicia.
Nimejua wakianza kudate, so mimi nikasema acha mimi nikuje nipeane part of my story.
Yes.
Alicia,
Yeah.
Yeah.
sasa wewe umepigia Oscario huja kuniangamiza kabisa.
Hapana.
Sasa ni nini kimekuleta hapa?
Okay. Mimi nataka nifungue tu roho.
Fungua roho Alisha.
Fungua roho juu naona uko na we Alisha, naona uko na maneno.
Kaa tu hapa vizuri bro.
Mbona mzee unamshikashika hivyo?
Unafungua roho gani? Mbona umekuja kuniangamiza kabisa?
Hapana.
Eh? Sister yako alikuwa ameshaanza kuwa mpole tena unataka kumwamshia tena mashetani.
Ukifungua roho unakuwa hapana.
Eh.
Mi kenye naweza sema kwenye nilijua mzae ako in love na Joy na Pinky.
Mm.
So hata mi alikuwa ananitaka.
Basi hapo hapo usiendelee.
Endelea.
Si umeshaongea? Nilikuwa in love na Pink na Joy basi. Oscario, huyu amemaliza.
Bado sijamaliza.
Mbona mkatizia mzee?
Sijamaliza.
Mbona mkatizia? Acha ongee, acha ongee.
Sijamaliza.
Ameshamaliza tafadhali, huyu ameshamaliza.
Sijamaliza.
Hajamaliza, wacha malize.
Sijamaliza.
Wacha Baba Pingi amalize maneno yake tusikie sisi wote hapa.
Sijamaliza.
Sasa before uendelee, kuna swali ningependa kukuuliza.
Yeah.
Unasema ulikuwa unajua baba Pinky na Pinky wanalala pamoja, na pia ulijua Pinky na ni Joy na babake wanalala pamoja.
Yeah. Yeah.
Swali tu nataka kukuuliza, ilifanyika aje ama ilikuwaje ukakuja kujua wanalala pamoja?
Yes. Okay. Hata mi mzae alikuja akaniambia ananitaka. So juu mi nilijua relationship yao, mi nikaitikia. Unaona? So mzae akanipea kitu kidogo nisiambie sis. Na mi nikanyamazia, yeah.
Mama Pinky sasa.
Surely.
Unaona?
Hey?
So mi nikanyamazia. Sasa venye niliona hivyo, mi nikasema acha nifanye nini? Nikuje hata mi nifungue roho, niseme story yangu.
Ah, naweza taka kuuliza swali.
Wewe Alisha.
Alikuwa anakutaka tu. Hakuna story nyingine.
Nilikuwa namtaka tu.
Alisha, umelala
Oh, nini
Basi.
na Baba Pingi?
Ni hiyo tu. Ni hiyo tu kumtaka,
Acha nilale, acha niongee.
Mazee,
kumtaka. Basi.
Wacha niambie kwanza.
wacha mazee, tulia hapa mazee.
Ni hiyo kumtaka tu.
Tulia,
Amemaliza.
Wacha tusikie hapo, wacha tusikie.
Usimuulize maswali sana.
wacha ongee, wacha ongee.
Anaweza akaongea vitu vingine ambavyo amevitunga tu.
Hapana.
Nilikuwa namtaka na mambo yakaishia hapo.
So after kutakwa?
After kutakwa tulilala na mzae.
Surely.
Ah, pia huko ni ushetani.
Eh? We.
Eh?
Ebu Oscario, ati nini?
Tulia.
Wewe ulileta sister yako amekuja kuharibia familia.
Usikuwe na fujo mazee, tulia tu.
We, ati ulifanya nini?
Hakuna haja ya fujo.
Tulilala na mzae.
Alicia.
Tulia mazee.
Na uko proud kusema hivyo?
Nilikutoa nyumbani ukuje kulala na bwana yangu.
Sijakataa. Sasa wewe ulileta nyumbani, ukakuja ukaniweka kwa nyumba,
Nikakutoa nyumbani, nikakusomesha, nikakulea kama mtoto wangu.
unakuja unanigeuza mimi nakuwa kama maid wako.
Madhe unafaa
Unaniongelesha hivyo?
Madhe unafaa muonyeshe huyu.
Tulia, ngoja ngoja eh.
Acha kupiga sister yako.
Alikuja akanigeuza nikaanza kuwa kama maid. Ni mimi nafanya kila kitu, hadi nawafulia mzae nguo, namfulia boxers, kila kitu.
Kwake.
Hiyo ni uongo hiyo. Hiyo ni uongo. Ulimvulia boxer nani?
Uongo gani?
Nani alikupea ruhusa kushika boxer zake?
Venye ulikuwanga unaenda nje za nini, nje za nje.
Nikienda nje nilikuwa nimemuonyesha mahali atakuwa anaziweka, nikirudi nafua. Nani kwanza nani
Ulikuwa unafua once once
Ah,
alikwambia
once once
mzee, si hizo vitu pia mwenyewe unaweza
uingie kwa hiyo room?
once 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 once.
jifulia.
Ni mimi nilikuwa nafua kila kitu, nafanya kila kitu kwa hiyo nyumba.
So venye Mama Pinky alikutoa ushago venye ulikuwa kuwa alikugeuza kama mbochi. Na naona ukisema hiyo story uko na hasira sana.
Juu venye alinileta, mimi nilikuwa najua anakuja tukae poe, unaona? So mimi nafanya kila kitu, nafanya nguo, naosha vyombo, kila kitu yamekaa mastarehe. Yeah.
Ulikuwa kuja kwangu ukae ukuwa unashinda ukilala?
Wacha niulize, kwani auangalii the good
Ni kidogo tu eh.
Ulikuwa unakuja kwangu ushinda umelala? Na nimekusomesha na kutokula.
Sasa sijakataa, lakini kunirudisha ati kukuja unanifanya kama mbochi, hiyo si poa. Hata kama ulinilea, hata kama ulinilea.
Mimi sikufanya, hata ingekuwa ni kwako ungefua nguo na uoshe vyombo na upike.
Lakini kufua nguo za mzae mpaka underwear surely.
Wewe hiyo ni jukumu yako ulijipea. Mimi sikukwambia ufue.
Wewe uko unafua, ulikuwa unafua once once.
Nilikwambia Alisha kuwa unafua hizi nguo.
Once once. Once once.
Nani alikwambia ilikuwa wazi Kwanza nani alikupatia ruhusa kuingia kwa hiyo room yangu huko juu?
So ulikuwa una expect nguo zikiwa chafu hapo nisifue ama?
Oscario.
Mimi nilienda nikachukua nguo, niliona
Ndio mzae.
Oscario.
zikiwa chafu.
Ndio mzae.
Unajua sasa kuna siri zingine za
Mimi hizi tabia ziko kwa hii boma.
Za kifamilia za ndani, za ndani.
familia. Sasa nilikuwa sijazitoa. Na hawa watoto wangu wasichana walikuwa hawajazitoa. Mbona sasa dada ya mke wangu anatoa siri zingine ambazo hata nisingependa watu wazijue.
Maze ni mzito mzito. Juu unasema ati venye Mama Pinky alikuwa na travel huko sijui kwenda Uganda wapi, alikuwa sasa inabidi wewe ndio uchukue ushukani ya kuosha huu nguo zake za ndani.
Yeah. Yeah. Nafanya kila kitu.
Shida ni kwamba alikuwa anazikuta kwa ile bucket na anakuta nguo chafu anachukua.
Ndio baba. Nguo chafu. Na anachukua. Na jua mko na house help.
Hatukuwa naye. Sasa alikuwa anasema wacha.
Na kufua nguo hata akifua za nani?
Oscario, hata ukiangalia
Ndio.
Nani alimwambia kwa analala na yeye?
huyu anakaa ni kama ni yeye alikuwa na seduce mzee.
Nani?
Wewe.
Ukimwangalia tu
Mimi.
Wewe.
Mimi ukiniangalia, mzae mwenyewe ndiye alinipatia pesa nisiseme.
wewe unakaa hivyo.
Yeah.
Alafu sasa venye una Alisha, Alisha venye unasema ulipoa pesa, si ndio ulipoa pesa usiseme.
Alafu unamsaliti sister yako.
Yeah.
Kulala na mzee ilikuja ikakuaje tena?
Mi mzae venye alilala na Joy na Pinky ndio alininyemelea, akakuja kwangu akaniambia hivyo, so mi singekataa juu alinipea pesa.
So alikupea pesa na akakunyemelea?
Yeah.
Zote mbili pamoja?
Zote mbili pamoja.
Mzae bana.
Mzae.
Mzae.
Mama, tulia tulia kidogo.
Ilikuwaje baba tena hadi huyu? Mimi nilidhani uko na hard-on ya watoto, kumbe hadi kwa sister Mama Pinky.
Bana Oscario. Vitu vizuri haviwezi kupita mbele yangu. Watoto nimekuza mwenyewe, kweli nitawaacha? Eh?
So juu pia huyu umekuza akiwa mdogo.
Kuza akiwa mdogo. Wote hao nilikuwa nasaidia kuogesha. Eh. Huyu na Joy na Pinky wote. Eh. Sasa huyu alivyoniona sasa, ili siri isitoke. Unajua tena shida. Ili ufiche siri ndani ya nyumba, inabidi nao unawaleta karibu.
Wote karibu.
Wote karibu. Yeah.
Na sasa nikuulize Alicia, like nini imefanya ukakuja ukaamua kusema hivyo juu in other words ni kama umeamua kuja kujiexpose pia ulilala na mzae, maybe hata boyfriend wako anaweza ona ama bwana wako.
Yes.
Nini ilifanya ukaamua kukuja kuwa open?
Okay. Mi venye niliona story ya mzae na Pinky na Joy, mimi nilisema juu nilipitia hapo, still hata mimi nifanye nini, nikuje niseme kila mtu ajue. Yeah. Unaona? Eh.
Na madhe, unasema huyu mtoto ulimtoa umemfunza ukanini. Swali pia naweza taka tu nikuulize, na naona uko na hasira mingi na wewe usijali. Swali ningependa tu nikuulize madhe, kuna kitu Alicia ametoka kusema hapa, venye yeye alikuwa kwa nyumba, wewe ulikuwa umeweka miguu tu kwa kiti ni kuwatch tu masoap opera hapo na Afro Cinema, ukimwacha afanye kazi, na nimesikia ukimjibu alikuwa anataka kujitu kwako akae tu bure. So ni ukweli Kenya anasema?
Chenye iko kupika, siwezi ingia kwa jiko nipike mchana kama huyu akiwa kwa nyumba.
Ndio mami. Uko na wasichana watatu obvious, huwezi enda jikoni.
Siwezi enda jikoni, lazima waoshe nguo, wafue, waoshe nyumba na wafue kila kitu kwa hiyo nyumba. Mimi natoka kazi nimechoka. Na naenda kuwatafutia chakula. Kila kitu kwa hiyo nyumba ni mimi. Sasa siwezi kuja ati hapo nianze kufua nguo na wako hapo.
So ndio ukaamua lazima chakula ifanyiwe kazi.
Si ifanyiwe kazi kama watoto wafanye majukumu ya nyumbani.
So ulikuwa unasema hiyo Mama Pinky
Majukumu ni kufanywa maid. Kupika ni kufanywa maid.
Oscario.
Okay, unajua hata kama nikukuja
Ngoja ngoja nimsaidie.
Utarudi kwa mama yako wewe.
Unajua kuna ladha ya chakula cha mke. Mume au bwana anafaa kula. Kila siku nikipikiwa na sister yake au wasichana wangu, lini nitaonja ladha ya mama? Lini atanipikia chakula nile? Hayo majukumu mengine alikuwa ameacha. Umeshaona hizo Afro Cinema vile wana behave. Sasa Mama Pinky alikuwa amegeuka hivi.
Juu anaziona sana.
Lakini kwa sababu sasa huyu sister yake amekuja kuanika maneno. Ni kama sasa itabidi tuongee mambo mengine ambayo hayafai. Na mimi nisingependa tuendelee. Huyu sister mke wangu ameongea na nisingependa hii story iendelee sana. Ameshasema ukweli. Sometimes Mama Pinky alikuwa hatimizi majukumu yake kama Yeah.
Kama mke.
Na unaona huyu amesema ukweli.
So ulikuwa una feel vibaya hiyo Mama Pinky kuweka miguu juu kwa starehe, anakuachia wewe na kazi. Juu unasema Joy na Pinky pia ni kama madhe yako anawapea kazi, kazi ilikuwa tu kwako kila saa.
Yeah. Mimi nilikuwa nafanya kila kitu.
So unaona ni kama madhe alikuwa anakutumia vibaya.
Yeah.
But father alikuwa anakutreat poa.
Yeah.
Ndio ukaamua kupita naye.
Kaamua kupita naye. Ningefanya aje?
Utarudi kwa mama yako wewe.
But sasa sahii ako kazi, hata yeye ndo anafanya tu.
Mama yake na tusiwahi patana kwa hiyo boma.
Yuko kwa anakuja kumsalimia
Lazima nikuje kwa boma nayo.
Wacha tutapatana hapo.
shemeji.
Huyu lazima daktari amuonje kidogo.
Lazima apatane na daktari.
Lazima apatane na daktari. Dawa yake ni daktari. Daktari akimwonja kidogo, hiyo tabia atabadilisha. Next ataenda kufanyia yule sister yake mwingine hivyo.
Sasa nikuulize Alicia, mbona hiyo story aungenyamazia ama useme tu in private? Juu unajua Oscario TV ni kitu nationwide. Na unajua sasa hivi venye umekuja hapa watu wengi wataona. Mbona ungeamua kukanyagia chini ukaamua tu kukuja kusema waziwazi?
Nayo siwezi kanyangia. Juu venye nimeongea sasa, nimesikia poa kwa moyo. Sasa sina kitu inanisumbua juu nimesema ukweli. Yeah.
Sasa inamaanisha Ulikuwa somehow jealous ukiona story yenye iko kwa mtandao kila saa ni Pinky na Joy.
Na Joy, yeah.
Na wewe utajwi.
Na mimi sitajwi mahali.
So ulikuwa unataka ujulikane pia ulionjwa.
Hata mimi nitajwe hapo na nijulikane.
Ulionjwa na mzae.
Yeah.
Hiyo tu ndio ulifanya, ndio Hakuna story ingine.
Hiyo tu. Hiyo tu. Hakuna story ingine.
Madhe, umesikia maze sister yako though anasema ulikuwa starehe pia uko na venye unajitetea na una make valid point.
Huyu Patane nyumbani.
Lakini madhe, hizi vitu zote ndio zinafanyika tu ukiwa tu hapo yani.
Na sijui.
Wewe umekaa pale ukiwatch Afro Cinema, kumbe watu uko upstairs.
Kumbe na maneno zao. Wa?
Mzae pia wewe.
Mama alikuwa achukue majukumu yake kama mama. Akitoka kazi, kupumzika, kuoga, kucha ndefu. Sasa saa ngapi?
Haziwezi guza kitu.
Haziwezi gusa kitu.
Sana swali kwako mzae.
Niulize swali.
Unasema chakula ya mke ni mzuri kwa ndoa nini?
Kwa ndoa. Lazima mume ale mapishi ya mke. Hata Oscario kama una mke ama hujaoa.
Sijaoa lakini maybe soon.
Yeah. Utajisikiaje kama hujawahi kula chakula ambacho mke wako anakupikia? Hujawahi kuvaa socks ambazo mke wako amekutayarishia? Huyu alikuwa ananiandalia. Hata viatu anapiga brush vizuri. Nikaona amechukua majukumu ya mke. Nikasema okay. Watoto wangu ni wa kwangu ninao. Na huyu shemeji yangu basi asiende mbali sana. Na mimi.
Sasa nikuulize, hizo vitu zote unasema Mama Pinky hakuwa anakufanyia. Ushawahi mkalisha chini ukamwambia, Mama Pinky, kuna hii na hii na naona hii stare yako unaweka sana makucha refu, kumaanisha huwezi fua, huwezi osha vyombo, unaweza fanya hivi na hivi wewe kama baba wa nyumba.
Kuna vipindi mpaka vya kina mama kwenye TV.
Bi Msafwari pale.
Bi Msafwari anafundisha jinsi ya maisha ya ndoa.
Na madhe alikuwa anaziona.
Tulikuwa tunaangalia naye tukicheka. Bi Msafwari akiwatania kina Rashid Abdalla na Lulu Hassan. Unaona?
So ilikuwa up to her kujikulana.
Sasa yeye mwenyewe angesoma hapo. Unaona? Sasa na mimi nilikuwa nasoma kwa Bi Msafwari. Nikafikiri Mama Pinky naye Anasoma.
anasoma.
Nikaona hakuna. Sasa naona huyu sister yake ni kama yeye ndo alikuwa anasoma zaidi. Yeah.
So madhe, in short father anasema mko mnawatch Bi Msafwari, lakini Bi Msafwari amekukalia masikio, yani wewe umekalia masikio pia. Hausikii kenye una advice na Bi Msafwari.
Huyu mzee anadanganya. Tulikuwa tunawatch hizo vipindi zote. Lakini saa ile niko safari. Sasa nitamfulia nguo saa ngapi? Nitampikia saa ngapi?
Yeye anasema kucha zilikuwa ndefu hadi maji huwezi guza.
Mimi nilikuwa naosha mwenyewe na nani?
Hata siku moja tu kuonja hata kachai basi, Baba Pinky nimekupikia kachai ya kunywa haraka haraka wahi kazini.
So chai pia uko unapikia mzee wako mama?
Tulikuwa tunakunywa chai peke na yeye tukienda kazini, tunaipata imepikwa.
Huoni hapo madhe pia ulikuwa maybe
Tunajiandaa na yeye, tunakuja mezani tunakuta kila kitu kiko.
Sababu siwezi toka kazi saa 4 usiku ni kuja kuingia jikoni nipike.
Hata hawezi kuonja chakula kama hiki chumvi imezidi. Huyu mzee atakula atajisikiaje? Si lazima mama hata aje aonje. Asikie hiki chakula kimepikwaje leo. Mume wangu akila atasikiaje hii ladha ya chakula?
Kweli.
Hakuna. Wakati mwingine mimi ndo nakaa nakula. Mama amechoka, ni kama kazini nafikiri huwa wanapewa chakula huko.
Sasa nikuulize, kuna kitu ungependa kuambia sister yako hapa kieleweke kieleweke?
Mimi naweza mwambia ajue bado niko hiyo ligi ya mzae. Yeah.
Ati uko?
Hiyo ligi ya mzae.
Uko ligi ya nani?
Mzae.
Hata una aibu wewe.
Hakuna haja mama.
Acha nikuletee
Le mlete. Na unamzuia wewe.
Really, hakuna haja.
Hapa.
Tulia, tulia.
Si mimi nimekuja hapa niseme ukweli. Niko ligi ya mzae.
Nitakurudisha nyumbani wewe. Nitakurudisha nyumbani.
Sasa niko job, huwezi nirudisha.
Nitaenda kusema hiyo kazi yako ifungwe.
Gani?
Mimi ndio nimekutafutia hiyo kazi.
Kanyaga kwetu.
Mimi ndio nimekutafutia hiyo kazi.
Lazima nikuje nayo home. Lazima nikuje kwenyu.
Tutaona.
Lazima.
Daktari.
Na usiwahi kanyaga kwangu.
Haina shida.
Utakomesha
Usiwahi kanyaga kwangu wewe.
Lazima nikuje. Lazima nikuje kwa sister yangu. Lazima.
Usiwahi kanyaga. Nitakuchoma na maji moto.
Lazima nikuje kwa sister yangu.
Nitakuchoma na maji moto. Jaribu ukuje.
Haina shida, tupatane hapo.
Jaribu ukuje. Utaniambia umeenda kwa leo, kuanzia leo wezi sister yangu.
Mimi sister yako by fire by force.